Mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kusababisha athari kubwa kwa viumbe na mazingira duniani. Kufuatia hali hiyo, wadau wa mazingira wamejichimbia mjini Morogoro ili kuweka mikakati ya kuwasilisha hoja katika mkutano wa mazingira wa kimataifa unaotarajiwa kufanyika nchini Misri Novemba mwaka huu, ambapo hoja kubwa ni kuyataka mataifa makubwa yenye viwanda kutoa fedha kwa mataifa ya dunia ya tatu.
Tunadhani ni muhimu sasa kuwa na nguvu ya pamoja na kuwa na sauti za pamoja zilizokuwa jumuishi ili kuweza kuwasilisha kwa wahusika ambao ni watunga sera lakini wafanya maamuzi, tukiwa tuna mahitaji muhimu kama manne. Namba moja ni upatikanaji wa fedha wa kuweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Kama mlivyoona, ukame unaendelea kuongezeka na mafuriko yameendelea kuongezeka, na hivi vitu vinakuja kwa muda mfupi, baada ya miaka mifupi mifupi, ukilinganisha na zamani ambapo tulikuwa unaweza kusubiria hata miaka 5, 7. Sasa hivi ni miaka 2 ukame unarudi na chakula hakipatikani.
Mkutano unaokuja wa 27 wa mabadiliko ya tabia nchi, tungependa sana nchi zilizoendelea ambazo zinazalisha kwa kiwango kikubwa, sisi tunazalisha kama 3% tu ya hewa ya ukaa ambayo inaharibu mazingira sana, wao basi waweze kusimamia na kutoa zile fedha ambazo waliahidi kwa ajili ya kutusaidia sisi kuweza kustahimili na kukabiliana na haya majanga ambayo sisi tunayapata tukiwa hatuzalishi au hatuathiri sana mazingira kama walivyo wao.
Tanzania imejiwekea lengo la kupunguza hewa ukaa na gesi joto nyingine, lakini pale tu nchi zinazoendelea watakapoweza kutupa fedha, watakapoweza kutupa teknolojia safi ili tuwe na viwanda ambavyo havizalishi gesi joto. Lakini vinginevyo, kama kutakuwa na kusitasita katika ngazi za kimataifa, kunaweza kukaleta ushawishi na hasara kubwa kwa nchi za Afrika navyo kujenga viwanda ambavyo vinazalisha gesi joto kwa wingi. Kwa hiyo rai ni kwamba hizi nchi zinazoendelea zitimize ahadi zao na kuweza kulegeza upatikanaji wa teknolojia ili nchi kama Tanzania ambayo ina mipango mikubwa ya kuwa na viwanda, basi tuwe na viwanda ambavyo havizalishi gesi joto.
Mikutano hii imekuwa inafanyika mara kwa mara na wameahidi kutoa fedha kwa ajili ya kusaidia masuala ya uhimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia katika masuala ya ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Lakini katika kutekeleza hayo matakwa ambayo wamekubaliana kulingana na mikataba, imekuwa ni ngumu sana wao kutoa zile fedha. Nchi za wenzetu zilizoendelea waweze kutekeleza wajibu wao kutoa zile fedha zije kwa nchi zinazoendelea ili ziweze kusaidia katika masuala mazima ya kusaidia kwenye uhimilivu, lakini pia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kama jamii tunahitaji kuchukua hatua, na hatua hizi hatuchukui tu sisi ambao tuko humu ndani na labda wale ambao tunawakilisha, ila hatua hizi pia zinajumuisha yale majadiliano na makubaliano ambayo yanaweza kwenda kufanyika katika mikutano hii ya kimataifa. Kwa hiyo hii pia ni moja ya sehemu ya kuweza kukuza ufahamu wa masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile ufahamu juu ya masuala ya ambayo yanaenda kwenda kujadiliwa katika mkutano huu.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital.